Okay. Haleluya, haleluya, shalom, shalom, ndugu mtazamaji. Wakati na muda kama huu napenda nikusalimie kwa jina la Yesu mahala popote pale ulipo, ndugu mtazamaji na unayenisikia. Siku ya leo nina muda mfupi kidogo, nataka nizungumze na wewe mambo ambayo yanaweza yakakusaidia, hususan sana kwa wewe ambaye ni mtumishi. Nataka niongee na wewe kwa habari ya aina ya washirika katika huduma. Kuna aina tano za washirika ndani ya kanisa, lakini kulingana na muda wangu naweza nikazungumzia mbili tatu, zingine tutazipata tena kwa wakati mwingine pale ambapo Mungu atatujalia. Huduma kama huduma ina changamoto zake, na changamoto ambazo zinakuwa ni frequent kwa watumishi ni pale anapokutana na aina ya washirika kama hawa ambao naenda kuwaongelea kwa sasa hivi. Aina ya kwanza, kuna washirika ambao ni kweli wanaweza kuwa na nia ya kukusaidia, lakini kuna kitu kinatokea na ule uwezo wa kukusaidia wanaupoteza. Wanapoteza nafasi, wanapoteza pesa na kadhalika, hivyo wanashindwa kufanya. Nini cha kufanya wewe mtumishi? Usiishi kwa kuwalaumu. Noti hiyo. Aina ya pili. Aina ya pili ya washirika ndani ya kanisa. Kuna washirika ambao wakati wanakuambia watakusaidia, moyoni mwao wanajua kabisa hawatafanya kile ambacho wanakwambia. Wanasema kwa kukulizisha tu, hata ukiwasumbua hawatafanya. Aina ya tatu, kuna washirika ambao wana uwezo, wana nafasi na nia wanayo, ila Mungu anatengeneza mazingira wasifanye chochote kwako, kwa sababu wakikusaidia watajisifia, watajiinua katika maisha yao, na hivyo watatawala maamuzi yako na hautotumika kwa raha. Watakuwa na ubishi wa kile ambacho unaweza ukakisema, kwa sababu na wakibisha, wakikukatalia, kwa sababu wanajua kuna mkono wao pale, huwezi ukaamua chochote. Maisha yao yote watatawala maamuzi yako,